Hapa tulipo tuna urefu takriban kama kilomita 1.7 au 8, lakini tulikuwa tunahitaji kati ya mita 200 mpaka 500 ili kuweza kuwa na runway kubwa na zile shoulder, zile mabawa yale ya ndege yaweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kugeuka na kupaki bila kuwa na shida yoyote ile. Jambo hilo ambalo linahitaji mjadala ambao tumekubaliana kukamilisha haraka iwezekanavyo. Bahati nzuri eneo ambalo tunategemea kulitumia ni eneo la magereza. Magereza ni serikali na waziri wetu Masauni ni muungwana, wala hana shida yoyote ile, na waziri Mbarawa ambaye ni waziri wetu wa uchukuzi wala hakuna tatizo. Kwa hiyo tumekubaliana tufanye kikao cha kwetu cha ndani na mimi nita champion hilo jambo ili kulipeleka kwa viongozi wetu wa wizara na hatimaye tuweze kupata hizo mita zinazotakiwa, at least uwanja wetu uwe na kilomita 2.2 mpaka 0.3. Na bahati nzuri mamlaka ya viwanja vya ndege pesa inazo za kujenga, kwa hiyo wanasubiri tu hicho kibali, na nafikiri ndani ya mwezi wa 9 tutakimbizana nalo kuweza kukamilisha. Na habari njema ya kwamba ongezeko hilo na kutokana na wizara yetu ya ujenzi, rais wetu ameshatoa fedha ya kujenga barabara kutokea pale roundabout ya Kisongo kwenda mpaka kwenye soko letu pale ambayo itakuwa ni njia 4. Wao watatusaidia kuachia hiyo barabara, kwa sababu kwa design ni kwamba hiyo barabara wataiachia kwa kiasi ili ile eneo liweze kutumika kwa matumizi mazuri zaidi ya upanuzi wa uwanja wetu. Na taarifa tulizozipata, mkandarasi ameshakwisha kupatikana na mkataba umeshasainiwa. Sasa hivi anamalizia usanifu na mkataba ni wa miezi 12, lakini jana usiku tumeongea na DG tukakubaliana wampushi kadri iwezekanavyo angalau ndani ya miezi 8 au ameshakamilisha kutufungia taa. Tunahitaji taa hii tuweze kukamilisha ndoto ya Watanzania na wananchi wa mkoa wa Arusha, uwanja wao kutumika masaa 24. Bila kuwa na taa maana yake hatuwezi kutumia uwanja masaa 24. Na kipekee tumshukuru Rais kwa kukubali kutupatia zaidi ya bilioni 7 kuhakikisha kwamba uwanja wetu huu unafungiwa taa za kuongoza ndege na kukamilisha azma na shauku ya wananchi walio wengi. Kwa hiyo ni matumaini yetu ya kwamba kwa kukamilika kwa jengo hili na kukamilisha ufungaji wa taa tutakuwa tumepiga hatua kubwa itakayotuwezesha kututoa katika mazingira ya kuteseka ya kwamba ikifika saa 11, saa 12 basi uwanja hautumiki tena, na kuwafanya watu wanaotaka kuruka kutoka hapa kwenda mbugani na kwenda maeneo mengine kushindwa kutumia uwanja wao vizuri. Kwa hiyo ni matarajio yangu na matumaini yangu ya kwamba wananchi wa mkoa wa Arusha tutakwenda kuwa na airport kubwa ya kisasa inaweza kubeba facility zote na kufanya kazi masaa 24. Na tukifika kwenye hatua hiyo tutawaomba sasa kuweka uhamiaji ya kwamba hata mwananchi anataka kutoka Kenya kuja hapa anaweza akaingilia hapa hapa badala ya kwenda kuingilia Kilimanjaro. Tumekubaliana na viongozi wetu wa wizara, wametuhakikishia kwamba uwanja wa Kilimanjaro ni uwanja wa kimataifa, utabaki kufanya kazi za kimataifa kwa zile ndege zote kubwa, yale maboini yote, wala hata hatuna sababu ya kuyalilia yahamie Arusha. Lakini shauku yetu sisi wananchi wa mkoa wa Arusha ni kwamba uwanja wetu uweze kufanya kazi masaa 24, wananchi waweze kusafiri kutokea hapa kuconnect doti zao, kama ni kwenda Dar, kwenda Mwanza, kwenda Nairobi, kwenda sehemu zingine, basi iwe rahisi, na wale wenye ndege zao binafsi wanaweza kutumia uwanja wetu na hatimaye kuweza kutimiza azma. Na mimi najua ya kwamba mambo haya yote yanafanyika chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunafungua mji wetu wa Arusha na kuongeza. Nyinyi wenyewe mashahidi ya kwamba tuna watalii wengi wa kutosha, lakini tunapoboresha sisi huduma tunaongeza pia hamasa ya watalii kuendelea kuja kwenye nchi yetu.